Changamoto ya ujenzi unaoendelea hapa. Katika haya yote mlioyasema, tuna changamoto. Tuna changamoto ya kiwanja cha michezo au shule. Na Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Na kwa uongozi wa Samia, mama mwenye demokrasia yake, muasisi wa 4R, anasisitiza sana majadiliano, anasisitiza sana masikilizano, anasikiliza sana maelewano. Ndio maana kanituma nije niwasikilize. Katika kuwasikiliza, kuna mambo nimeyaona ni ya msingi sana. Jambo la kwanza, kuna tuhuma dhidi ya mwenyekiti. Pange oye! Mmeandika andika hapa mambo mengi sana. Lakini jambo la pili, kuna jambo la ushirikishwaji wa wananchi katika kutoa maamuzi ya miradi ya maendeleo. Jambo la tatu, kuna swala la umiliki wa eneo hili. Haya mambo matatu mimi nimeyaona ni makubwa sana katika yale ambayo watu wanne wameongea. Alafu taarifa hizo tumpelekee Mheshimiwa Rais. Na nimshukuru sana muongeaji mmoja, Bwana Wilfred Kaberege. Sio tu ameongea, amesema ana muhtasari ambao tayari ameshaukabidhi, ambao ndio unaakisi maamuzi ya wananchi. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za ujenzi wa miundombinu ya michezo. Tunajua elimu ni muhimu sana na tunahitaji elimu, lakini hata michezo nayo ni elimu. Michezo ni afya, michezo ni udugu. Serikali ya Samia imeweka zuio ya maeneo ya michezo yasiguswe kwa shughuli nyingine. Kazi ya sisi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, mbunge, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais na wengine wote, ni kutekeleza maelekezo hayo. Kwa maelekezo hayo ambayo mimi siwezi kuyapindisha, namwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.